Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hali ya dharura kimataifa ya afya ya umma, mlipuko wa Ebola mashariki mwa Kongo sasa watangazwa kufika kiwango cha hatari. Shambulio la moto la makusudi kwenye studio huko Kyoto nchini Japan limeua zaidi ya watu 30. Hukumu ya kifo itaendelea kutumika nchini Tanzania ni baada ya mahakama kuu nchini humo kuamua kuwa hakuna ushahidi wa kutosha wa kuibadili hukumu hiyo. Athari yake ni ipi kwa wafungwa?
Na we mfungwa kitu kingine tofauti na kufikiria adhabu uliohukumiwa ya kunyongwa, ndio ambayo inakuwa imekaa katika fikira ya wewe mwanadamu. Huna fikira, yani tuseme huna wazo lingine.
Na mimi Dayo Yusuf kutoka hapa Cairo, ambapo shirikisho la soka Afrika CAF linaendelea na mabadiliko yake, limemwondoa makamu wake wa kwanza wa rais.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameridhishwa na hatua ya Shirika la Afya Duniani WHO kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kama hali ya dharura kwa jamii ya kimataifa. Dr. Oly Ilunga amesisitiza kuwa wahudumu wa afya nchini humo wamejitahidi kudhibiti ugonjwa huo. Kufikia sasa watu wasiopungua 1600 wamefariki dunia. Mlipuko ulianzia eneo la Kivu Kaskazini lililoko mashariki mwa Kongo mwaka mmoja uliopita na kusambaa katika eneo la Ituri. Hii hapa taarifa Ansoi kutoka Goma, mashariki mwa Kongo.
Mgonjwa aliyefika hapa Goma wikendi iliyopita alikuwa tayari ameonekana na dalili za ugonjwa huo, alikuwa anafuatiliwa kule alikotoka. Hata hivyo, tunaarifiwa kwamba alibadilisha majina yake, akasafiri, akakutana na watu wengine na hivyo kuhatarisha maisha yao. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana ya kupambana na mlipuko huu. Kwanza kabisa ni mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kuonekana nchini humu, na ikizingatiwa kwamba kuna chanjo na pia kuna dawa ambazo zinatumika hivi sasa kuokoa maisha, bado watu hawajaamini kwamba ugonjwa huo upo, na wengi wanakaa manyumbani wakiugua na hivyo kuhatarisha maisha ya watu wengine, kwa sababu maambukizi haya ni rahisi sana kueneza katika maeneo ambayo sio salama kama vile nyumbani. Na wengi wanafariki nyumbani wakiwa na maradhi hayo, na hivyo imekuwa changamoto kubwa sana. Na ikizingatiwa kwamba maeneo ambayo yameathirika yako mpakani, Rwanda iko karibu sana na mji huu wa Goma, na tayari kumekuwa na wale watu ambao walisafiri hadi nchini Uganda wakiwa wameambukizwa. Inamaanisha katika kanda hili uwezekano wa mlipuko huo kuenea uko juu sana. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani linasema kwamba uwezekano wa mlipuko huo kuenea katika nchi nyingine tofauti mbali na kanda hili uko chini.
Ni Ansoi huyo akiwa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamume anayetuhumiwa kumsaidia kaka yake kupanga shambulio la kujitolea mhanga mjini Manchester mwaka 2017 amefikishwa mbele ya mahakama mjini London. Hashim Abedi anakabiliwa na mashtaka ya kuua watu 22. Alirejeshwa hapo Uingereza kutoka Libya hapo jana na amebaki rumande. Wakuu kusini mwa Afghanistan wanasema bomu lililotegwa kwenye gari limeripuka katika mji wa Kandahar na kuua watu takriban 12 na kuwajeruhi wengine 60. Mapambano yanaendelea baina ya askari wa usalama na washambuliaji. Na katika shambulio tofauti, wapiganaji wa Taliban nchini Afghanistan wamekivizia na kushambulia kikosi cha makomando na kuwaua wanajeshi 34. Umati unakusanyika katika medani katikati mwa Khartoum kuonyesha heshima zao kwa waandamanaji waliouawa kwenye maandamano yaliyotikisa Sudan kwa miezi kadhaa. Maandamano ya leo yanafanywa baada ya upinzani na majenerali wanaotawala nchi kutia saini mkataba kugawana madaraka na hatimaye kufanya uchaguzi huru baada ya miaka mitatu.
Nchini Japan, watu wasiopungua 33 wameuawa katika kile kinachoshukiwa kuwa ni shambulizi la kuchomwa moto kwa makusudi katika studio za filamu za vibonzo kwenye mji wa Kyoto. Watu wengine wengi bado hawajulikani waliko na inahofiwa kwamba idadi waliokufa huenda ikaongezeka. Polisi wanamhoji mtu anayedhaniwa kunyunyiza petroli ndani ya jengo hilo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa zaidi ya saa 5 nzima baada ya moto kuanza, askari wa jeshi zima moto wamekuwa wakijitahidi kuifikia kila sehemu ya jengo la kampuni inayotengeneza filamu za vikatuni, yani vibonzo. Wakati wakiingia katika kila eneo linaloteketea wanakuta miili zaidi. Katika ghorofa ya juu wamewakuta waathiriwa 10 wamejikusanya karibu na ngazi, wakijaribu kutoka katika jengo hilo kwa njia ya paani. Mtu mmoja wa eneo hilo ameweza kuwaokoa wanawake wawili walionasa eneo la chini ya jengo. Anasema, niliwaona kupitia dirishani, inaonyesha kana kwamba wamenasa chooni, hivyo niliweza kuvunja dirisha na kuwavuta nje. Mwanamke huyu anasema, nimeona watu wakiwa wamefunikwa mablanketi wakipelekwa katika gari la kubebea wagonjwa. Baadhi yao wanaonekana wameungua sana. Kwa vile watu wengi wamekufa, inaonekana jinsi gani moto huu ulivyoenea haraka. Polisi wanasema ni kwa sababu moto ulianzishwa kwa makusudi. Hivi ndivyo ilivyotokea wakati mshukiwa wa shambulizi hili alivyokamatwa. Picha hii imechukuliwa na kamera ya simu ya mwandishi wa habari. Walioshuhudia wameambia polisi kuwa mtu huyo aliingia ndani ya jengo na kumimina petroli sakafuni na kupiga kelele kufa wakati akiwasha moto. Japan ni nchi iliyo salama sana, lakini kumekuweko na uhalifu wa kutumia nguvu. Mwezi Mei, mtu aliyekuwa na kisu aliwashambulia watoto wa shule karibu na Tokyo na kuwaua wawili na kuwajeruhi wengine 18. Kampuni ya vibonzo vya Kyoto huchapisha vitabu vinavyopendwa sana na pia filamu kuhusu maisha ya vijana shuleni. Hivi sasa wengi wanajiuliza kitu gani hasa kilichomfanya mtu kuilenga studio hii inayopendwa sana. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameridhishwa na hatua ya shirika la afya duniani WHO kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kama hali ya dharura kwa jamii ya kimataifa. Dr. Oly Ilunga amesisitiza kuwa wahudumu wa afya nchini humo wamejitahidi kudhibiti ugonjwa huo. Watu wasiopungua 33 wamekufa katika shambulizi la moto unaodaiwa kuanzishwa kwa makusudi katika studio za filamu za vibonzo kwenye mji wa Kyoto nchini Japan. Polisi wanamhoji mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 41 anayedhaniwa kutia petroli ndani ya jengo na kuwasha moto. Karibu tena basi, na sasa ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wetu Dayo Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Naam, karibu sana Zuhra, karibu kila mmoja hapa Cairo. Kumekuwa na habari, mambo mageuzi makubwa yametangazwa katika soka ya Afrika baada ya rais wa shirikisho la soka la Nigeria Amaju Pinnick kuondolewa kama makamu wa rais wa kwanza wa shirikisho la soka la Afrika na badala yake Omari Constant Sulemani kupewa wadhifa huo. Haijabainika wazi nini hasa kilichosababisha kuondolewa kwa Pinnick, lakini muda mfupi baada ya kuchapishwa habari za kuondolewa kwake, Pinnick mwenyewe ameandikia BBC ujumbe akisema kwamba ni kutokana na sababu ambazo zimeshindwa kutatulika, hasa kutokana na tofauti katika namna ya usimamizi wa shirikisho hilo. Kwa siku kadhaa kumekuwa na minong'ono kuhusu mipasuko katika usimamizi wa CAF. Naam, katika habari zaidi ni kwamba kizaazaa uwanjani basi ni kesho tunapofikia kilele cha kombe la taifa bingwa Afrika. Kwa mara nyingine tena nyota wa Algeria anatarajiwa kutegemewa zaidi akiwa ni Riyad Mahrez wanapotafuta kutawaza mabingwa wa Afrika kwa mara ya pili. Senegal wao kizingiti kikubwa wanachotegemea ni mshindi wa klabu bingwa Ulaya Sadio Mane aliyeshikilia unahodha wa kikosi chake tangu mwanzo. Katika rekodi walioweka katika mtanange huu, Algeria pekee ndio waliowafunga kufikia sasa. Kwa hiyo huenda ni mechi ya kulipiza kisasi kwa upande wa Senegal. Senegal wamewahi kucheza fainali kama hii mwaka 2002 pekee, ambapo walimaliza wa pili nyuma ya Cameroon kwa kushindwa katika mikwaju ya penalti.
Bado tuko kwenye michuano. Kupoteza kwa Algeria katika hatua za makundi ilikuwa kosa. Tumejifunza kutoka kwa makosa hayo na sasa tuko kwenye fainali. Inabidi tuepukane na makosa hayo ili tushinde mechi. Kwa kawaida fainali ni ngumu na huwa na hisia nyingi. Kuna timu mbili zenye uwezo mkubwa. Natumai mechi hii itanoga na kukonga nyoyo za wapenzi wa soka barani Afrika.
Naam, mbali na mashabiki wa Senegal na Algeria, mmoja wa mashabiki ambao watafurahia sana mechi ya kesho ya fainali Ijumaa ni muuguzi mmoja kutoka Zimbabwe ambaye ni shabiki mkuu wa kandanda, anajulikana kama Alvin Aluva au jina lingine Zakata. Jamaa huyu alisafiri kilomita 10,000 kwa barabara kutoka Cape Town hadi Cairo akikabidhiwa tikiti na rais wa shirikisho la kandanda Ahmed na sehemu ya watu muhimu ili kutazama mechi ya fainali hapo kesho. Alitarajia kutazama mechi ya ufunguzi ya AFCON wakati timu yake ya nyumbani Zimbabwe Warriors walipochuana na wenyeji, lakini safari yake ilichukua muda mrefu kuliko alivyotarajia.
Nimefurahia sana fursa hii na hata kupata tiketi hii. Naona kama nimepewa heshima kuu, kwani ni rais wa CAF mwenyewe ambaye amenikabidhi tiketi. Nilitizama mechi ya michuano ya AFCON iliyopita iliyokuwa Gabon, lakini michuano ya mwaka huu ni muhimu sana kwangu, kwani nilisafiri kwa barabara.
Na mchezaji wa Nigeria Odion Ighalo ameimarisha nafasi yake ya kupata kiatu cha dhahabu katika michuano hii ya AFCON baada ya kufunga goli la pekee lililowapatia Super Eagles wa Nigeria medali ya shaba na nafasi ya tatu katika shindano hili. Ighalo alifunga goli hilo dakika 2 baada ya mechi kuanza katika uwanja wa Assalam. Hii ni goli lake la tano katika shindano hili na amewapiku Riyad Mahrez, Adam Ounas, Cedric Bakambu na Sadio Mane ambao wana magoli matatu kila mmoja. Wa Algeria Mahrez na Younes pamoja na Msenegali Mane wana fursa ya kuongeza magoli yao watakapokutana hapo kesho Ijumaa katika fainali. Hii ni mara ya 8 sasa kwa Nigeria kutoka kama timu ya tatu bora katika shindano hili, wakiwa mara 4 nafasi ya pili na kushinda mara 3 pekee.
It was time now to win also a match against We were teammates, but everybody played.
Tulijua itakuwa mchezo mgumu, lakini tumeridhika na matokeo. Niliwaambia wachezaji wangu, wakati mwingine ni bora kwenda nyumbani na angalau kifuta machozi kuliko kutoka mkono mtupu.
In my list of 23, all the 23 players played for me also because we have good solidarity in the team, and even the three goalkeepers played, and we are happy about it.
Tulivunjwa moyo na matokeo ya nusu fainali baada ya kupoteza. Tulibadilisha timu kidogo na kupata motisha na kushinda dhidi ya timu nzuri ya Tunisia.
Timu hii ya Tunisia ilikuwa na wachezaji wenye umri mdogo zaidi katika michuano hii na itatusaidia katika mipango na matayarisho ya michuano itakayokuja ili kufuzu AFCON inayokuja na hata kombe la dunia.
Naam, kwenye michuano hii ya kombe la taifa bingwa Afrika, wenyeji Misri walibanduliwa katika hata kabla ya kufikia hatua ya robo fainali ya shindano hili. Ni dhihirisho kwamba haitoshi kuwa na mchezaji mmoja tu ambaye anategemewa mwenye jina kubwa kama vile Mo Salah katika shindano hili, ambaye Salah mwenyewe anachezea Liverpool. Tumepata fursa kudadisi hatua zipi nchi hii inachukua kuhakikisha kwamba wanaendeleza soka kwa vizazi vijavyo.
I want to be a striker and to play.
Nataka kuwa mshambuliaji niichezee Barcelona. Ndoto yangu ni kuwa mchezaji soka ya kulipwa barani Ulaya, kama vile Uingereza, klabu ya Liverpool.
Kama ilivyo kwa wachezaji soka wanaochipukia, ndoto ya watoto hawa kutoka hapa Cairo ni kucheza soka kwenye ngazi ya juu zaidi duniani. Faruk mwenye umri wa miaka 8 na kaka yake wa miaka 14 huanza mazoezi punde wanapotoka shuleni. Wanawahusudu wanasoka waliobobea. Wanasafiri kwa nusu saa mara mbili kila wiki kuja hapa Dreams Academy kufanya mazoezi. Wazazi hulipa $40 kwa mwezi kugharamia mazoezi, na ni katika nchi ambayo kiwango cha chini cha mapato ya mwezi ni $120.
Tulimaliza ligi ya chipukizi katika nafasi ya pili na pia nikashinda mataji mengine na timu ya shuleni. Hatua itakayofuata ni kujiunga na klabu na kuwashindia mataji.
Sio wote waliobahatika. Mfalme wa soka nchini Misri, Mo Salah, alikuwa anasafiri mbali sana kila siku kabla ya ndoto yake kutimia.
Haikuwa rahisi na niliteseka sana kutokana na safari hiyo, kwa sababu nilikuwa naondoka shuleni saa 3 asubuhi na kurejea nyumbani saa 3 usiku.
Bila shaka Salah kwa sasa amekuwa chachu ya wengi nchini Misri.
Kufuatia umaarufu na ushawishi wake, watoto wengi wanamwabudu Mohamed Salah. Kila mtu analitaja jina lake mitaani, kwenye nembo za mavazi, wanaiga mtindo wa nywele zake.
Tangu kutoa ubingwa wa Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, timu za chipukizi za Misri zimefifia. Mafanikio yao yaliwapa nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwa wachezaji wa chini ya miaka 20, ambapo timu 4 bora kutoka Afrika hupata nafasi, lakini Misri haijashiriki tena tangu wakati huo. Mbali na juhudi za shirikisho la soka Misri, wengine wanaojaribu kukuza kizazi cha kesho, macho yao yako nje ya Afrika.
Ninajaribu sana kuleta muundo wa soka ya Ulaya hapa Misri. Ninaiga nchi ambazo zimefanikiwa sana katika soka.
Barcelona, Liverpool, Paris Saint-Germain, Feyenoord na Anderlecht wote wana vituo vya kulea wanasoka chipukizi, wakimsaka Mo Salah wa siku za usoni. Hii ina maana hatatokea Al Ahly au Zamalek.
Hapo awali matajiri hawakupendelea watoto wao wajihusishe na soka, lakini sasa wanawapeleka watoto wao Ulaya kucheza soka katika vituo vya mafunzo ili waweze kuwa kama Salah.
Mafanikio ya Mo Salah yamebadilisha mtazamo wa soka miongoni mwa Wamisri.
Namna ni waache na habari za punde zaidi kwamba nahodha wa timu ya Nigeria John Obi Mikel ametangaza kujiuzulu kutoka soka ya kulipwa kimataifa baada ya kucheza miaka 13. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo Mahakama Kuu ya nchi hiyo imeamua kwamba hakuna ushahidi wa kutosha wa kubadilisha sheria sasa ya hukumu ya kifo, na inamaanisha kuwa hukumu ya kifo itabaki. Wanaharakati wa haki za kibinadamu walipeleka lalamiko mahakamani kudai kuwa adhabu hiyo inamnyima mshtakiwa haki ya kuishi, haki iliyomo katika katiba ya Tanzania. Humphrey Mgonja anaarifu kutoka Dar es Salaam.
Tete Kafunja anayatafakari maisha ya gerezani ni baada ya kutuhumiwa kwa mauaji. Alisubiri miaka 11 kabla ya mahakama kutoa maamuzi dhidi yake, na mahakama ilipofanya maamuzi alihukumiwa kunyongwa.
Kwa maisha ya gerezani naweza nikakwambia huna we mfungwa kitu kingine tofauti na kufikiria adhabu uliohukumiwa ya kunyongwa. Ndio ambayo inakuwa imekaa katika fikira ya wewe mwanadamu. Huna fikira, yani tuseme huna wazo lingine. Ni kwamba je, mimi wakati gani natakiwa ninyongwe?
Miaka 19 ya gerezani imebadilisha kabisa maisha ya Tete, lakini tangu mwaka 2008 alipoachiwa huru hajapata kazi ya kufanya na anahangaika huku na kule kujikimu. Leo Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imeamua kuwa hukumu ya kifo ipo kikatiba na hivyo iendelee. Kesi iliyokuwa imewasilishwa na watetezi wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania iliyo imetolewa maamuzi na Mahakama hii Kuu ya Tanzania, na maamuzi ya mahakama hii ni kwamba hakuna mgogoro wowote wa kikatiba na hivyo hukumu ya kifo inaendelea kusalia kama ilivyo katika katiba. Kwa sasa kuna takriban wafungwa 500 waliohukumiwa kunyongwa Tanzania bara na 4 katika vyuo vya mafunzo Zanzibar.
Mahakama imetupilia mbali shauri letu kwa kusema kwamba tayari Mahakama ya Rufaa Tanzania ilishaweka msimamo kuhusu adhabu ya kifo na kama iko kwa msingi wa katiba au sio. Kwa hiyo akasema mikono yao imefungwa, kwa hiyo hawana namna nyingine zaidi ya kutupilia shauri mbali. Kwa hiyo baada ya kupata maamuzi haya, sasa hivi tunaangalia namna ya kwenda mbele ili tuweze kupata tafsiri nyingine nzuri sana ya mahakama ya juu ambayo ni Mahakama ya Rufaa ya Tanzania.
Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliweka wazi hawezi kuidhinisha adhabu ya kunyongwa kama inavyoelekezwa na sheria. Msimamo huu wa rais uliibua tena mjadala juu ya kufutwa kwa adhabu hii ya kifo.
Mimi nimepokea sawa sawa vizuri. Nimepokea vizuri kwa sababu katika kuua hakuna bahati mbaya.
Kama mtu aliua bila kukusudia, sawa, akihukumiwa kifungo cha maisha inaweza ikawa sawa vile vile, lakini kama mtu aliua kwa kukusudia, naye auawe, kwa sababu Kwa nini yeye alipoteza uhai wa mwenzake naye ambaye alikuwa anataka kuendelea kuishi?
Mpaka sasa mataifa 20 barani Afrika yamefuta hukumu ya kifo. Eagan Salla, BBC, Dar es Salaam.
Rais Trump ameendeleza mashambulizi yake ya kibaguzi kwa wanawake wanne wasio na asili ya kizungu, wabunge wa Democrats. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, amewatuhumu wanne hao kwa kuichukia Marekani. Hadhira yake ilitikia kwa kuimba warudishe kwao, warudishe kwao, lakini jaribio la kumwondoa madarakani Rais Trump lilizuiliwa kwa kura na bunge la wawakilishi jana Jumatano. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wakiwa wameshapiga kura kulaani matamshi ya kibaguzi ya rais, kura ya bunge la wawakilishi inamaanisha kumwadhibu kwa kusema maneno hayo.
Donald John Trump, by causing such harm,
Donald Trump kwa kusababisha hofu na madhara kama hayo kwa jamii ya Marekani hafai kuwa rais na anastahili kushtakiwa na kuondolewa ofisini.
impeachment, trial, and removal from office.
Mtu huyu aliyelazimisha kura ipigwe alikuwa anafuata hisia zake tu.
Ni wakati wetu sasa kushughulika na ukaidi wake.
Lakini uamuzi wa kumwondoa ofisini Rais Trump ulikataliwa baada ya Democrats wenye msimamo wa wastani kuungana na Republicans kupiga kura ya kuupinga. Rais katika mkutano wa kuomba tena kura achaguliwe uchaguzi ujao huko North Carolina alikuwa mwepesi kushangilia hilo kama ushindi kabla hajaelekeza macho yake kwa wanawake aliyowapa jina kama farasi wanawake wanne wa Ufunuo.
Nina pendekezo kwa wenye msimamo mkali wa chuki ambao mara zote wanajaribu kuichanachana nchi yetu. Hawana chochote kizuri cha kusema. Ndiyo maana nasema, hey, kama hawapendi acha waende, acha waende.
Akijibu matamshi hayo, mmoja wa wanawake hao wa Congress, Ilhan Omar, alimnukuu Maya Angelou kwenye Twitter, "Unaweza kunishambulia kwa maneno yako, lakini bado kama hewa nitapaa juu." Rais amekuwa akituhumiwa kwa ubaguzi na chuki kwa wageni kwa kuwaambia wajumbe hawa kutoka Democrats wanaofahamika kama The Squad kuondoka Marekani. Na ingawa anaonekana kufurahia wimbo wa kuwarejesha walikotoka, rais huenda hayuko tayari kukubaliana na wafuasi wake bado.
And the nays are 95 with
Kwa jana usiku inaonyesha jumla ya wajumbe wa Democrats 95 sasa wanataka kumwondoa madarakani, idadi kubwa zaidi mpaka sasa.
Thank you, North Carolina. Thank you. Thank you.
Na wiki ijayo, mtu aliyeongoza uchunguzi wa suala la Trump kushirikiana na Urusi kutoka baraza maalum Robert Mueller atakuwa anatoa ushahidi wake kwenye bunge la Congress. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.